Haya wadau wa Travel with Amina and Family, leo tuko kwenye hii subway ya Sheppard West. Sheppard West, ukienda mkono wangu wa kulia unaenda North Vaughan, ukienda mkono wa kushoto unaenda South Vaughan. Mambo ndio hayo. Umeona tofauti za hizi station eh? Ziko tofauti, zina muonekano tofauti eh. Leo tuko hapa Sheppard West, tunaenda zetu huko. Mambo ni haya, mambo ni moto, mambo ni kujifunza eh. Sheppard West, eneo ya Sheppard ndio kuko hivi, station yake ndio iko hivyo Sheppard West, tofauti na vituo vingine. Yani kila kituo kina muonekano wake, kila kituo kina muonekano wake. Leo tuko kituo hiki. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, tujifunze mambo mengi. Subscribe, share, like, bonyeza kengele.
Dau, kama nilivyowaambia, tuko zetu Sheppard hapa, tunasubiri treni yetu. Treni ndio hiyo inakuja ili tuweze kupanda tuende tunakoelekea. Mambo ndio kama hayo, mambo ni mwake. This is Canada wadau. Tuingie kwenye treni tuone mambo yanaendeleaje.
Line 1, North Finch.
Tumeingia kwenye treni yetu kama mnavyoona, Tunaenda zetu hilo eneo, tuko Sheppard hapa.
Please stand clear of the doors.
Bonyeza hiyo nyekundu. Haya wadau, kama mnavyoona treni yetu ndio kama iko hivyo.
Next station
Unaona mambo ya wenzetu hayo yalikuwa mazuri.
Wilson Station.
Tuko Wilson Station, ndio tunaelekea huko kwetu tunakokwenda kuwaletea content zetu leo. Kama mnavyoona treni yetu ndio ipo, na mimi nipo kama mnavyoniona. Haya wadau, tumefika ili eneo kama mnavyoona, kuna tanki kubwa hapo la Toronto. Hapa tuko katikati ya mataa ya Eglinton, Eglinton na Eglinton kama mnavyoona na Warden, katikati ya mataa hayo tuko. Mambo ni kama hayo mnavyoona, mji mzuri umependeza eh. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Ona mandhari ili eneo tunalokwenda leo, ndio tuko mitaa hii ya Islington na Warden. Na mambo yalikuwa mazuri, wadau wangu wa Travel with Amina and Family, tutalijua jiji lote la Toronto. Tutatembea kila alipo Amina na nyinyi mtakwenda. Tumelifikia hilo tanki, sijapata kujua kwanza ni tanki la nini, lakini tutaenda mpaka tutajua hilo tanki ni la kitu gani, mpaka tutajua. Niwaambie wadau wangu, sijajua hili tanki la nini, lakini tutaenda tutajua ni tanki la nini. Kama kawaida, utafiti wa Travel with Amina and Family Kumbe hilo tanki kama mnavyoona ni Warden Water Tank, ndio kama hilo mnavyoliona ni tenki kubwa la kuhifadhia kitu. Hapa nimekiona kizuri, sema ni share na wadau wangu. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, mambo ndio kama hayo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti za kupendeza, eh. Hapa tuko Warden Avenue, kuna hilo duka la kuuza hivyo vitu kama mnavyoliona, vitu vinavyouzwa ndio hivyo. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, sisi leo safari yetu yote ya kutoka huko tulikotoka tunakuja kwenye hii mall hapa, tunakuja kwenye hii mall tuje kuwaonyesheni wenzetu huku duka likitaka kufungwa huwa wanafanyaje. Tumesikia kuna duka hili humu ndani linataka kufungwa, kwa hiyo wanafanya sale ya vile vitu ambavyo walikuwa wanauza. Kwa hiyo tukasema wacha na sisi tuje tuangalie fursa pia tuweze kuwaonyesha Watanzania na watu wetu wa YouTube kwamba jamani, mahali fulani ukitaka kufanya kitu fulani unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo na sisi tumeshafika eneo la tukio, tunakuja kuwaonyesheni wenzetu wanafanya nini na inakuwaje, tujifunze kwa wenzetu wanavyofanya. Muona paki imejaa kama hivyo mnavyoona, watu wako humu ndani. Nasikia huko kuingia kwa foleni, kuingia humo ndani kwa sababu ya hiyo seli, basi kuingia ni kwa foleni, na sisi ndio tunaelekea kwenda kuona. Wadau, leo tumebahatika, hakuna hiyo foleni tulioisikia, tunaingia tu. Kwa hiyo na mimi nimo, mimi nipo, ndio tunaingia tukaone yaliyomo yapo. Tumeshaingia ndani ya hilo duka, tunaona mambo yalivyo hapa. Vitu ni sale, tunapata vitu kwa sale, watu ni wengi, watu wanajisevia, mambo ndo kama hayo mnavyoyaona, sio mchezo. Watu wamejaa, kuna sale hapa, watu wanazoa majiko kama hivyo, majagi ya umeme, sio mchezo. Tumekimbilia sale. Unaona watu walivyojaa, kila mtu yuko bize, anachukua anachokitaka, anabeba anachokipenda. Hizo ndio foleni za watu kwenda kulipa. Mtu ameshajishindia kitu chake anachokipenda, anakuja hapa analipa. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Hili duka wamefungua, tulifikiri linafungwa, kumbe halifungwi. Wanafanya clearance, wanaondoa vitu vya zamani, wanataka kuweka mzigo mpya. Kwa hiyo ndio imetangaza hiyo seli, watu waje wajishindie, then mzigo mwingine uingie. Mall ni kubwa, mall ni kubwa kubwa sana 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 sana, kama mnavyoona wadau. Yes, Wadau wa Travel with Amina and Family, mambo ndio kama hayo, mazuri mazuri, vitu vizuri vizuri, na sisi tupo tumesema tuje kuangalia kama tutapata na sisi chochote kitu. Haya wadau, muona meza kama hiyo ina viti nane. Bei yake ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo, na unaambiwa not on stock. Umeona, sio mchezo. Meza nyingine hiyo hapo, hizi ni dining table dola 800 mpaka 900. Dining table nyingine hiyo hapo. Kwa kweli mambo ni moto, kwa kweli mambo ni mwake, kuna vitu vizuri. Ah, nimeona favorite yangu jamani, kuna kitu nimeona bembea eh? Hii tukiendaga kwenye mahoteli ndio unaona eh? Unakaa kama hivi unatinyatinya. Wa Travel with Amina and Family, mwaona mambo kama haya, alafu bei yake ndio kama hii mnavyoiona 250 eh? Natamani ningekuwa na meli ya kwangu mwenyewe ningenunua hichi kitu nikakisafirisha nikakipeleka nyumbani TZ, nikiweka pale kwangu pale kwenye garden pale nyuma pale nikirudi kazini, nimetoka Bab Al Mati, nimechoka, basi ningekuja kubembea kama hivi mnavyoona. Wallahi ni dola 249 hapo, mpaka ukiweka VAT na nini na nini tax ni kama dola kama 260 hivi, unachukua bembea zuri kama hili. Baba Jaki pale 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 Ilala, umeona hii bembea, nataka uje unitengenezee nataka uje unitengenezee hii bembea Baba Jaki, nije kubembea. Wallahi wana vitu vizuri kama mnavyoona, kuna hii, kuna nyingine hii hapa eh? Ah, sio mchezo eh? Hii hapa muona hii very comfortable. Umerudi kazini umechoka, aya panda. Ah, unarudi kazini umechoka, unakuja kubembea kama hivi, na yenyewe ni dola 450, sio mchezo. Mambo ni mazuri, mambo ni mwake. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, then usubscribe, ushare, ucomment, sweet sweet comment, ili uweze kujionea mambo mazuri kama haya. Wadau, mambo ni mwake, mambo ni moto, yako mengi, ndio tumeingia hapa. Wacha tuendelee kuzunguka ili muone nini kinaendelea. Asante. Maona makabati kama hayo eh, hayo ni makabati ya nguo na yenyewe tayari yameshauzwa, haya yameisha. Haya wadau, kuna vioo kama hivi mnavyoona vya kujionea, kiko full eh, sio mchezo. Mambo ni mazuri, mambo ni mwake kizuri, kioo unajiona mwenyewe mwanzo mwisho. Wallahi mchawi usafiri tu hapa. Wabongo mnasemaje? Si ningewaletea eh? Eh? Alafu ona bei yake ni dola 75 tu, unapata kitu kama hicho, sio mchezo. Viko vingi, viko aina mbalimbali kama mnavyoona. Kuna mazulia kama hayo mnavyoona hapa pia yani, alafu nauza bei gani? Najua dola 130. Mazulia mazuri kabisa. Muona kabati na zenyewe hizo out of stock, yani zishanunuliwa zimekwisha, watu wamewahi. Maona wadau wa Travel with Amina and Family, Kitanda hicho hapo kinauzwa dola 550. Usicheze na sele. Kitanda vizuri vizuri kama hivyo, dola 500 kama hicho hapo. Mashallah. Sahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Subscribe, share, like, comment, bonyeza kengele. Kitanda kizuri kama hicho dola 379. Kingine kizuri kama hicho hapo dola 300, 270. Wallahi mambo ni mazuri. Unaona kitanda hicho hapo pia kizuri kabisa, dola hiyo. Haya haya wadau, hii ni shefu ilikuwa za herini. Wa mama wamefuta zote, hamna herini hata moja.
Haya haya wadau, naona hapa. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, naona kuna vesi flower hapa nzuri nzuri za kupendeza kama mnavyoziona. Nice vase, wow. Wow. Kuna maua kama mnavyoyaona, yanapendeza. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Mambo ndio kama hayo, mambo ya Phinda. Subscribe, share, comment, sweet sweet comment, sweet sweet comment. Naona kama hizo vase flower pia nzuri zinapendeza. Kuna vase flower kama hizo, wow, zinapendeza sana. Wow. Mambo ndo kama hayo wadau, watu wanajichagulia, wamejaa kweli kweli, kila mtu anahangaika kuchukua anachokitaka. Haya haya wadau, tumefikia mwisho wa kuchukua content zetu hapa Phinda. Mambo ndo kama mlivyoyaona. Kuna hizi zilikuwa ni chanja za mambo ya maua maua, watu wamemaliza vyote. Watu wamemaliza vyote vyote, watu wamelamba. Umeona kama hivyo huko kutupu, watu wameshajichagulia, wameshachukua. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Kama hizo mnavyoona nzuri, umejipatia mambo mazuri mazuri. Haya, cha kwanza subscribe, cha pili bonyeza kengele, cha tatu share, cha nne like, ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia product zetu, content zetu tofauti tofauti. Wadau, kwa siku ya leo ndio tumemaliza mambo yetu hapa Phinda kama mnavyoona. Cheerio.